Ni ya thamani sana. Usiidharau sadaka yako, usipuuzie sadaka yako. Unapoitoa mbele za Mungu, Mungu anafungua maisha yako. Nami ninakuombea wewe ambaye maisha yako yamefungwa, wewe ambao kazi yako imefungwa, wewe ambao ndoto zako zimefungwa, wewe ambaye hatima yako imefungwa, wewe ambaye nyota yako imefungwa, ninakuombea usiku wa leo kwa njia ya sadaka, Mungu akakufungulie, Mungu akakufungulie maisha yako. Bwana afungue hiyo kazi iliyofungwa, Bwana afungue hiyo biashara iliyofungwa, Bwana afungue hiyo maisha yaliyofungwa, maana kwake kuna nguvu za kufungua yale yaliyofungwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu yangu mpendwa, naomba pale ulipo funika macho yako na tuweze kuomba. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya neno hili ambalo umesema nasi majira haya, na umetuonyesha namna ambavyo sadaka ilivyokuwa na nguvu. Mungu, inawezekana huyu anayenitazama ana mabaya mengi ambayo yameandama maisha yake, nami ninakusihi kwa njia ya sadaka atakayoitoa na zile ambazo ametoa, e Bwana, kumbuka sadaka yake, kumbuka vile ambavyo Mungu amekutolea kwenye madhabahu yako. Na Mungu unapokumbuka, fungua maisha yake. Mungu unapokumbuka, fungua biashara yake. Mungu unapokumbuka, fungua huduma yake Bwana. Chochote kile ambacho adui amefunga kwenye maisha yake, e Bwana, kifungue, kifungue Bwana. Fungua maisha yake, fungua hatima yake Bwana, fungua ndoto zilizofungwa, fungua maono yaliyofungwa e Bwana, fungua katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Mungu ambaye unaenda kuwafungua watu wako majira haya. Asante Mungu ambaye unaenda kuwaponya watu majira haya e Bwana. Kuna watu wanasumbuliwa na magonjwa, hayo ni mabaya, lakini usiku wa leo kwa njia ya sadaka zao, Mungu ninakusihi waponye kama ambavyo uliponya nchi ya Israeli, waponye na hawa e Bwana. Ponya magonjwa hayo e Bwana, waponye watu hao e Bwana, magonjwa hayo yawaachie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Inawezekana kuna mtu kila mwaka amekuwa ni mtu ambaye anasumbuliwa na magonjwa, lakini Mungu usiku wa leo muhudumie mtu huyu kwa nguvu na uwezo wako Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Tunaomba haya kwa imani, na kwa imani ye Bwana tumepokea, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mpendo wangu, Bwana Mungu akubariki. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen.